Ugonjwa wa corona umekuwa tishio katika familia kwa Zari the Boss Lady, na hii imetokea baada ya Tiffah Dangote kuposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo kani mengi kina mwanaume baada ya ile caption ambayo alikuwa ameandika Tiffah Dangote kuonyesha kabisa basi kuna baadhi ya shughuli ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanyike katika familia ya Zari kama zinashindikana kutokana na ugonjwa huu wa corona. Na nikukumbushe tu kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii nchini Tanzania bado inaendelea kuhimiza kuhusiana na tahadhari ya ugonjwa huu wa corona, na nikukumbushe pia kuna mataifa mbalimbali nchi ya duniani bado yapo katika vita kubwa sana na huu ugonjwa wa corona. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea katika nchi za wenzetu, japokuwa katika nchi ya Tanzania kama imepata baraka hivi ya kuonekana kabisa basi ni nchi ambayo haina athari nyingi ya ugonjwa huu wa corona. Lakini mwisho wa siku bana, kutokana na kile ambacho amekiandika Tiffah Dangote kupitia akaunti yake ya Instagram, ikazua gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kipindi hichi Tiffah Dangote yuko zake nyumbani tu na anafanya masomo yake kupitia online. Na Tiffah Dangote ameandika kama hivi: online classes school closed due to third wave of COVID 19, au sio? Ni kitu ambacho kikaibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali, na watu wengi sana wakawa wanauliza maswali mengi sana, kwa nini Tiffah Dangote asije nchini Tanzania? Kama unavyojua bwana, huku Tanzania bana hali kama ni shwari fulani hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku ile haki yake ya msingi kabisa Tiffah Dangote kukaa darasani moja kwa moja na mwalimu akafundishwa na nini na nini, anakuwa anaikosa. Kwa mwisho wa siku watu wakawa wamesema kwamba kwa nini Tiffah Dangote asije nchini Tanzania ambapo baba yake mzazi kabisa mtu mzima Diamond Platnumz yuko huku akasoma. Na watu wengi wakasema kwamba kutokana na Mama Dangote ni mtu ambaye yuko na mapenzi mengi sana kwa wajukuu zake, hususan kwa Tiffah Dangote. Kwa hiyo issue ya Tiffah Dangote kukaa nchini Tanzania inakuwa ni kitu kama rahisi hivi, ama kitu ambacho kitakuwa kizuri kina mwanaume kwa upande wa Tiffah Dangote, akapata mapenzi ya bibi pamoja na baba, tofauti vile ambavyo yuko kule South Africa yuko tu na mama. Na mwisho wa siku watu wakasema kwamba huku kukaa na mama huku inawezekana pia Tiffah Dangote akapata yale ambayo yaliwahi kumkuta Paula Kajala. Na nikukumbushe kwamba mambo yalikuwa ni mengi sana kama ulipitwa na zile story za Kajala Masanja pamoja na mama yake ambaye mambo alikuwa ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa basi Kajala Masanja alifeli kumlea vizuri kabisa Paula Kajala, na mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi sana, skendo zilikuwa ni nyingi, mambo ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kwa kimetokea kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula Kajala. Kwa hizi issue bana wakawa wanazirelate na Tiffah Dangote, wakasema kwamba basi kuna umuhimu sana wa Tiffah Dangote kuja nchini Tanzania kuendelea kupata malezi kutoka kwa babake ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz, au sio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, niandikie comment yako kuhusiana na kile ambacho umekisikiliza muda huu hapa kupitia Kim Media, si ndio? Inakuwa ni nzuri, tamu safi OG alikwambia naye sikaambiwa. Mimi nimeambiwa kwamba nikwambie usisahau kusubscribe, pia kulike na kucomment kupitia Kim Media ili uendelee kujiwekea nafasi nzuri kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yatakuwa yanatokea kupitia 255, si ndio? Since day one tumesha kumilikisha kuwa na kwako kabisa, so make sure kwamba kile ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia Kim Media una share na washikaji zako, yani ndugu, jamaa, rafiki, alafu inakuwa ni nzuri, tamsafi OG. Lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia Kim Media, chenye unafanya ni nzuri, tamsafi OG. Pia asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba unamshtua mshikaji wako, si ndio? Chenye unafanya pia ni nzuri, tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri kabisa kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, nipate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, follow pale, mimi nitakufollow back, alafu itakuwa ni nzuri pia, alafu itakuwa ni tamu, alafu itakuwa ni OG kizazi kabisa. Lakini pia tufollow kupitia Kim Media 5, tunapatikana hivyo, tufollow, sisi tutakufollow back. Lakini pia kama kuna issue zote zile ambazo tunaweza tukajadili, maoni, ushauri, lakini pia kama unaweza ukawa na biashara yako ambayo unahitaji kutangaza na sisi, basi kule Instagram ndio sehemu sahihi kabisa ya kutengeneza mambo yote hayo, ama ya kuyatengeneza, ya kuplani vizuri kabisa. So make sure kwamba kile ambacho utakuwa unakihitaji unatupata kupitia kurasa zetu za Instagram. Natumia kama Kim Media, lakini pia ni follow kupitia MC Otman, utakuwa umetisha kila mwana wa, si ndio? Asante pia kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba kile chochote kile ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia Kim Media hakikupiti, si ndio? Na nikukumbushe kwamba hii ni Daily Dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So kile ambacho kinakuwa kinafanyika kila siku ni kwa ajili ya kukupa dozi ambayo itaimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, afya yako nzuri kabisa, mastori yote makali ambayo yatakuwa na happen kupitia 255 TZ Kim Media, au sio? Na mwisho wa siku bana, hii ndio timu pekee kabisa ambayo nahakikisha kwamba nakuletea story zote kale ambazo huwa zime make headline kupitia social media.
Unapata nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuwa exclusive, na unakuwa kwanza kabisa kuendelea kufuata mfululizo wa mastori yote makali pale ambapo utakuwa umesubscribe, lakini pia pale ambapo utakuwa umegusa alama ya kengele hapo chini, si ndio? Unaweza kupata taarifa pale tu ambapo mzigo mpya kabisa utakuwa mjini YouTube. Unakuwa unapata nafasi nzuri kabisa kuendelea kuenjoy na kuburudika, itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante, mimi naitwa Otman Rogers, till the next time.